Yes bwana, hizi bado ni sherehe za ubingwa wa Dar es Salaam Yanga Afrika, na hapa bado tunaitafuta makao makuu ya Dar es Salaam Yanga Afrika Jangwani, na hapa ubingwa unapitishwa kwenye mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kuweza kuhakikisha kwamba wanashangilia, lakini pia wanarudisha shukurani kwa mashabiki hawa wa kikosi cha Yanga Afrika kuweza kuhakikisha kwamba wanashangilia, lakini pia kwa kile kipindi chote tangu msimu unaanza mpaka msimu unaenda kumalizika, mashabiki wamekuwa wakiwasapoti kwa hali na mali kuja katika viwanja mbalimbali kuweza kuhakikisha kwamba wanapata ushindi, lakini pia wanahakikisha kwamba wanapata burudani na kuweza kuhakikisha kwamba kila ambacho kinapatikana kwenye ushindi ndicho ambacho kinaenda kujiri na kuweza kushangiliwa. Na ukitazama hapa ni jiji la Dar es Salaam, tunaitafuta makao makuu ya Jangwani, tunatafuta sehemu ambako linapelekwa kombe na linapelekwa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2023-24. Mafanikio makubwa ni kuweza kupata ushindi, mafanikio makubwa ni kuweza kupeleka vikombe kwenye timu yako husika, na hapa kombe linapelekwa nyumbani, kombe linapelekwa kwenye makao makuu ya jiji au ya kikosi hiki cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Mashabiki, wanachama na wapenzi wa soka ndicho ambacho walikuwa wakikisubiri, ndicho ambacho wanapenda kuweza kuhakikisha kwamba timu zao zinapata mafanikio, lakini pia ubingwa unapatikana katika msimu wa mwaka 2023-24. Ndivyo ambavyo Dar es Salaam Yanga Afrika wameweza kukifanya hivyo. Ukitazama kwa ukaribu picha ambayo inaonekana mbele kule, ukiachana na gari ambalo linasomeka GSM, gari ambalo huwa anatumia wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Mbele kabisa ni gari ambalo limeweza kuwabeba wachezaji wote wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Sio wachezaji tu, benchi nzima la ufundi wapo humo kuweza kuhakikisha kwamba wanasherehekea ushindi, lakini pia wanapata kile ambacho wameweza kukipata katika msimu wa mwaka 2023-24. Na ukitazama vikosi hivi au hii mitaa, mashabiki wengi sana ambao wameweza kujitokeza kwa wingi, kwa ukubwa, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba wanasapoti timu zao na wanahakikisha kwamba wanashangilia kile ambacho kimeweza kupatikana katika msimu wa mwaka 2023-24. Ubingwa ndio ambao unapelekwa katika makao makuu ya kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, na hapa sisi tumeweza kuhakikisha kwamba tunakuletea kila tukio, lakini pia matukio yote ambayo yanakuwa kijiri nje na ndani ya dimba hili au ya barabara hii na mitaa hii ya Dar es Salaam. Basi moja kwa moja tunakupitisha, moja kwa moja tunakuangazia, tunakusogezea kwa ukaribu zaidi. Na ukitazama upande wa pili huku ni wananchi ambao bado wanaanikiza ushindi, bado wanahakikisha kwamba wanapata kila ambacho kinapatikana katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa ukaribu kule ni gari la mashabiki, gari la wachezaji, gari ambalo limeweza kubeba kombe, gari ambalo limeweza kuhakikisha kwamba basi moja kwa moja linapitisha ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu wa mwaka 2023-24. Na hapa ndipo ambapo ni mitaa Dar es Salaam. Mashabiki wengi wameweza kujitokeza kuweza kushuhudia kile ambacho kinajiri, lakini pia kile ambacho kinatokea katika mitaa hii ya Karume. Hii ni Karume, jiji la Dar es Salaam, ambako ubingwa unashangiliwa, lakini pia mashabiki wa Yanga Afrika wanahakikisha kwamba wanapata ushindi na wanahakikisha kwamba wanasapoti timu yao kuweza kuhakikisha kwamba kwenye hali ya mali. Na ukitazama hawa ni mashabiki ambao wameweza kujitokeza kwa wingi sana. Hapa huwezi ukazingatia ni shabiki wa timu gani. Hapa tunazingatia Ni mashabiki wa kikosi cha Yanga Afrika, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Mtibwa, hata mashabiki wa Azam wapo katika paredi hili la ubingwa mwaka 2023-24. Na ukitazama katika msafara huu, mashabiki na wanachama wa kikosi cha Yanga Afrika wanalipeleka kombe lao katika ardhi ya Jangwani, wanalirudisha kombe lao katika makao makuu ya jiji la Dar es Salaam. Na hapa ndipo ambapo unaweza ukasema mashabiki wengi sana wameweza kushuhudia, wameweza kutazama, lakini pia wameweza kushuhudia ubingwa huu kwa ukaribu zaidi. Na kule mbele ni gari la mashabiki, gari la wachezaji, lakini pia gari ambalo limeweza kubeba huu ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam ipo hapa kuweza kushuhudia kile ambacho kinajiri, kile ambacho kinatokea. Na ukitazama barabara nzima ni kama barabara zimeweza kufungwa, daladala zimeweza kukaa pembeni kuweza kupisha lile gari ambalo linaupitisha huu ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2023-24. Hii ni Karume tunaitafuta Jangwani. Lazima tupite Msimbazi ambako kama unavyojua Simba na Yanga siku zote wamekuwa ni watani za wa jadi. Simba na Yanga siku zote wamekuwa wakihakikisha kwamba wanasapotiana, lakini pia wanapelekeana ule utani wa jadi. Utani wa Simba na Yanga ndio ambao huenda pale Jangwani kukawa na shangwe kubwa kama ambavyo tuliweza kuona katika msimu uliopita, msimu wa mwaka 2022-23 ambako Dar es Salaam Yanga Afrika aliweza kutwaa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na hapa ndicho ambacho tunaelekea huko kuweza kuhakikisha kwamba basi moja kwa moja tunakupitisha, lakini pia tunakusogezea kile ambacho kitaenda kujiri kwa ukaribu zaidi. Lakini pia hawa ni wafanyabiashara ambao wanaoshuhudia ubingwa huu kwa ukaribu zaidi, lakini pia wafanyabiashara ambao wanalitazama hili kombe kwa ukaribu zaidi. Na hapa moja kwa moja tunakusogezea matukio yote, lakini pia msafara mzima wa kikosi hiki cha Dar es Salaam Yanga Afrika ambako wanasherehekea ushindi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni ushindi wa 30 katika kikosi hiki cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Ni ushindi ambao sasa hivi unaweza kusema shangwe kubwa lipo katika kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Shangwe lipo kwa wananchi, shangwe lipo kwa mashabiki wa kikosi cha Yanga. Ndicho ambacho kinaonekana, mashabiki wengi ambao wameweza kujitokeza katika dimba hili au katika barabara hizi wanasherehekea ushindi. Na kwa mbele kule kuna gari ambalo lipo na ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lipo na ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa Yanga Afrika, ubingwa mara tatu mfululizo, lakini ni ubingwa wa 30 katika kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika tangu mwaka 1937 36 ambako timu hii iliweza kuanzishwa na moja kwa moja wakaweza kuhakikisha kwamba basi wanapata ushindi, na ushindi wameanza kuhesabiwa hapo, na hapo ndipo ambapo wameanza kuweza kuhakikisha kwamba wanashangilia kile kitu ambacho kimeweza kupatikana katika msimu huu wa mwaka 2023-24. Na hapa ni mitaa Kariakoo, mitaa ambayo tunalipeleka hili kombe katika ardhi ya wananchi, katika makao makuu ya klabu cha Yanga Afrika, makao makuu ambayo unaweza kusema Yanga Afrika ndiyo ambayo hapo shughuli zote, lakini pia mambo yote yamekuwa yakitendeka katika hiyo ardhi ya Jangwani. Unategemea kuweza kuona nini kwenye huu msafara? Msafara ambao unaweza kusema takriban wananchi wengi wameweza kujitokeza kwa ukubwa, lakini pia kwa undani zaidi kuweza kuhakikisha kwamba wanashangilia, wananikiza, lakini wanalishuhudia hili kombe kwa ukaribu zaidi, kuweza kutazama kile ambacho kinapitishwa katika hii mitaa ya Kariakoo.